Mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu amekabidhi leo kiasi cha shilingi milioni 10 kwa wananchi wa kijiji cha Kifunda halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe kilichoahidiwa na Waziri Mkuu mnamo Agosti 2 mwaka 2021, huku lengo kubwa ikiwa ni kuunga mkono juhudi za wananchi katika kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya cha Kifunda. Dr. Tulia amesema ni wakati sasa wa wanakifunda kuishi maisha ya amani yasiyokuwa na hofu, kwa kuwa kitu walichokuwa wanakitaka katika maisha yao ni kituo cha afya, na hivyo tayari kimeshaanza kujengwa, na yeye ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa niaba ya serikali na ataweza kushirikiana na mbunge wa jimbo hilo ili waweze kuangalia namna ya kuweza kutatua kero zinazowakabili. Akitoa shukrani zake, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo kwa niaba ya mkurugenzi amesema wanamshukuru sana Dr. Tulia kwa kuwa amekuwa mara zote akionyesha nia ya kusaidia kijiji cha Kifunda na si mara yake ya kwanza kufanya hivyo.
Nakumbuka kauli ya naibu spika ilikuwa nadhani kama sio 2018 si 19, alizungumza kauli moja na nisikutegemea kwamba atafikia hapa alipofika. Alisema, wana Lufilyo, kama mnajenga vituo vitatu vinne vitano jengeni, lakini tuanze na hiki Tukimaliza twende
Moja. Kingine.
Sasa nikianza kuangalia 2018, 19, 20, 21 hatujamaliza kimoja. Sasa kauli yake nimeishika sana na nadhani ndio inafanya kazi. Sasa amekuja ili tumalizie kimoja. Hivi vituo hivi tunavyojenga sasa na shule sio mali yenu, ni mali ya jamii. Sisi wote tulio hapa mliojenga hii nyumba, mkifa watakao kujua watatumia, watakuja nyuma yetu. Kwa hiyo kikubwa, hii kauli aliyozungumza ni sasa, tungekubaliana na kauli ile 2018 tungekuwa tuna vituo vingapi?
Viwili.
Sasa imeanza kutulia, kaamua kutekeleza. Maneno mengi hapa kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sasa wana Kifunda, wana Lufilyo, tukitoka hapa tunakwenda kule.
Amina.
Tumeelewana? Kwa sababu tunataka wenzetu walioko huko juu nao watibiwe huko huko, walioko huko na watibiwe lakini wakikosa dawa waje huku, na sisi tukikosa twende wapi?
huko huko, Kule.
Huduma zitabaki Lufilyo. Tumeelewana?
Ndio.
Mimi nisio na maneno mengi ya kusema. Halmashauri kwa pamoja, tusipokimaliza hiki sijui mwaka huu hatujakimaliza hiki, itabidi mimi nitahama.
Wananchi wenzangu wa Kifunda, mtakumbuka alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye chuo chetu cha VETA hapo, na mimi nikamuomba ili kituo chetu hiki cha afya kikamilike.
Amen. Asante sana.
Sasa yeye alimwagiza, wakati huo alikuwepo pale naibu waziri kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndio wanashughulika na vituo vya afya. Alimwagiza pale kwamba ahakikishe kituo hiki cha afya kinakamilika katika mwaka huu wa fedha, lakini pia paletewe vifaa na kianze kufanya kazi.
Piga makofi. Piga makofi.
Kifunda oye! Kifunda oye! Wakati ule naibu waziri Mheshimiwa David Silinde alieleza fedha zitakuja hapa kukamilisha kituo chetu cha afya Kifunda.
Piga makofi. Asante sana.
Kwa hiyo niishukuru sana serikali kwa utayari huo wa kukamilisha kituo hiki. Mheshimiwa Majaliwa oye! Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo, wakati ule aliahidi yeye atatoa milioni 10. Na leo nimekuja kutimiza ile ahadi yake niliyomuomba, nimewaletea hizo fedha milioni 10. Amezileta Kifunda. Oye!
Natafuta hawa na hawa, tunawakumbuka sana.
Amina mama, tunashukuru.
Msiwe na wasiwasi.
Amina mama.
Na bila shaka tutajitahidi kufuatilia hiyo ahadi ya serikali kwamba itakamilisha hapa, itakamilika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya bidii kwa kushirikiana na halmashauri yetu kuhakikisha mambo yanakamilika.
Ndiyo.
Sasa niko tayari kwa ajili ya hayo makabidhiano. Tulichokifanya, tulikuwa tumejaribu kuwasiliana hapa ili tulete vifaa kwa ajili ya ujenzi. Lakini sasa ahadi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ameshaitimiza kitambo. Na kwa sababu tulikuwa kidogo tunapata changamoto ya kupata orodha ya hivyo vifaa, tukaona pengine wanakifunda wanataka wakanunua wenyewe safari hii. Kwa hiyo zimeletwa fedha badala ya vifaa. Sawa jamani?
Amina.
Zimeletwa fedha taslim badala ya vifaa. Kwa hiyo hizi fedha zimewekwa, mtendaji wa kijiji aje hapa, mtendaji wa kata aje hapa, mkurugenzi aje hapa, mwenyekiti wa halmashauri aje hapa.
Amina. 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 Asante, asante. Asante.
DJ subiri kidogo, saa ya muziki inakuja. Mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi hapa. Mashahidi jamani kwamba waziri mkuu alitimiza ahadi yake na naibu spika kama alivyomuomba alileta fedha, zilipokelewa wanakijiji tukiwepo, si ndio jamani eh?
Ndiyo. Amina.
Sasa hivi majira yameenda jamani, ule ushahidi wa ile cheki kubwa kubwa mlete hapa. Na hapa hebu leta ile maiki jamani, akabidhiwe mtendaji wa kijiji, kwa sababu hizi fedha zimewekwa kwenye akaunti ya kijiji. Sasa ngoja tusubiri, subiri kidogo, tunaenda taratibu. Nampa haya makaratasi awasomee, kwa sababu tumepewa akaunti ya kijiji na hela zimefika Kifunda tayari. Soma wasikie kutoka kwako, ili zikipotea mimi mwenyewe nitakuwa nimesimama kwa mbali namna hii.
Amina.
Sawa. Ujenzi wa kituo cha afya Kifunda, akaunti namba 61 41 00 19 41 3, zimeingia shilingi milioni 10.
Mmesikia mjasikia? Tumesikia. Hebu rudia kwanza.
Sawa. Ujenzi wa kituo cha afya Kifunda, akaunti namba 61 41 00 19 41 3, zimeingia shilingi milioni 10 leo tarehe 2 mwezi wa 10 2021.
Asante sana. Kwa hiyo hela zimeingia. Sasa yeye anaachiwa karatasi hili hapa, ukae nalo. Benki ni NMB jamani, hakusoma jina la benki. Akaunti ya kijiji ya Kifunda iko NMB.
Ndio.
Na mimi hizi naenda kukaa nazo kama ushahidi. Kila mtu anaondoka hapa na ushahidi. Sasa ili waandishi wa habari, maana hizi karatasi kupiga picha ni kazi ngumu. Waandishi wa habari ushahidi huu hapa. Huu hapa kila mwanakijiji anaona. Hii atusomee mwenyekiti. Atusomee mwenyekiti, imeandikwa ngapi mwenyekiti?
Inua juu kidogo. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021. Lipa ujenzi wa kituo cha afya Kifunda shilingi milioni 10. Tanzania shilingi milioni 10 tu. Imesainiwa na ndiyo hii.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo zimeingia tayari mnazo.
Kwa hiyo sasa hapa tunafanya sasa makabidhiano rasmi. Mtendaji wewe unashika, maana hela ziko chini yako, na mtendaji bosi wako huyo hapo, na bosi wako mwingine yule pale, na anayetaka hela kujenga yule pale, wote wapo. Wote wapo, na mwenyekiti yuko hapa kule kwenye halmashauri, yeye atapeleka taarifa Kifunda, jamani, hela zimefanya nini? Zimeingia.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.